Star Extension Media Pro, tuko nafasi ambako kulikuwa concert ya kaka yetu Blaise. Sasa tuko na dada yetu hapa Christelle, lakini pengine kuna jina lingine. Dada yetu unaitwa jina gani tena vile?
Christelle Nyembo.
Christelle Nyembo. Na wazia mlishawahi kumuona na mtamuona kwa video fulani fulani ilikuwa. Sasa dada yetu, kabla ukawia concert umeiona imepitaje?
Imepita vizuri kweli na tunamshukuru Mungu. Njuu unajua naweza nikasema plani ya Mungu haiko ya sisi wanadamu. Na hapa penye tulifanyia konsati haiko kwenye tulipasha kufanzia. Lakini kulikuwa jana hiyo shetani anataka kujitukuza mu kote moya fulani, lakini Mungu alijimanifeste kwa dakika kidogo. Ile wanasema Mungu anajibiaka kwa wakati. Kusekonda kidogo Mungu alitujibia na konsati ikapitikana. Na hiyo ndio kile mimi namshukuru Mungu, tulikuja hapa tunamshukuru Mungu na kila kitu kimepitikana vizuri sana.
Yaani kila kitu kinapita vizuri sana.
Vizuri sana, tunamshukuru.
Kushindia kama jinsi mlikuwa mkishafezeka moyo kidogo.
Tulifadhaika lakini tuliona Mungu tu alijimanifeste.
Mungu anajimanifest.
Njoo anasema Mungu achake bakwake na tulikuwa pamoja naye na kila kitu kilipitikana mzuri, ndio tunamshukuru Mungu.
Okay, sasa kwa hii concert jinsi inapita unaweza kupatia max ngapi juu ya kona?
100%. Na ipatia 100% njoo kenye kimefanizika mbele mahali penye tulipasha kufanizia, unakuta mwenye tulikuwa tumeshalipa kila kitu, lakini sasa ule mtu akakuja akatukoroga kidogo na tukaona tulikuwa tumemalizika, tujue wapi tutafanizia na wapi tutaanzia.
100%, yani this year this.
Lakini ile wakati sasa Mungu alikuwa kusaidia, tumepata hii mahali. Hapo nimempatia Mungu yote 100%, sitaacha hata one.
Okay.
Njoo hiyo.
Sasa tukiangalia concert ilikuwa na vitu viwili.
Ndio.
Yaani kaka yetu alikuwa anapiga concert launching ya album pia na iko na ni project ya kusoutenir yani walemavu. Sasa nyie kuwa hapa ni kwa invitation gani au ni kwa support gani? Vyote viwili kwa pamoja mlikuwa hapa kwa vyote viwili kwa pamoja.
Vyote viwili kwa pamoja. Vyote viwili kwa pamoja. Njoo nikisema kimoja haiko hivyo.
Haiko hivyo.
Njoo ametosha ile album ni kwa ajili ya kusupport watu. Hata hizi pesa tumempatia wala tumenunua zile ma album, nimeamini aziko za kwake. Ataenda kuzitia mu wale walemavu. Njoo maana nataka kama kuko na kidogo unamtumia kidogo namsaidia.
Unasaidia.
Njoo kufuatana na video tuliona kwa kama mimi inipatia huzuni. Unaweza ukakuja hapa mimi navala vizuri na penta nakula vizuri chakula natupa, lakini kuna wengine wanahitaji kitu.
Ndio.
Ukitoa tu like 100 krona yako inasaidia hata moja tu.
Kabisa kabisa. Sasa kwa kumtia moyo kaka yetu Blaise, ni message gani ambayo unaweza kumpatia na watu wenyewe walichelewa kufika kwa hii concert?
Enyewe naweza nikampatia kaka Blaise aendelee na Mungu atamsaidia, ameanza naye hivi na atampandisha juu.
Amen.
Na kufuatana na ile nani ameanza, nimeona haitaishia hapa, itaenda na itaenda na itaenda. Sasa ni sisi njoo anasema mkono mmoja haiwezi kaua chawa. Kama sisi tunamsaidia kesho na 50 krona kama za hapa kwetu sisi tunasema una 100 krona unamuongezea. Njoo haiko paka leo. Alikuja hiyo njoo ya kusupport, kama unazo siku fulani Mungu anakuongezea pesa kidogo, unamuongezea tena njoo ile project iendelee isikufe. Njoo haina paka tu njoo ya leo, lakini ni ya kila siku, miaka na miaka iko nakuja. So tusichoke, ingawa amefanya leo, lakini tuendelee kumsupport na pesa zetu kidogo na nguvu yetu kidogo na kumchangia.
Nguvu yetu kidogo, asante.
Ndio.
Yaani wapendwa watazamaji, dada yetu angalia kwanza kwenye kamera. Mnamtambua dada yetu? Yesu ni shampia dada yetu Deborah, mlishawahi kumuona yuko ndani. Hapa concert alikuwa yuko ndani. Dada yetu, sasa tufasirie next project, watakuona kwa kitu gani tena next after hii concert?
Tuna next concert ya mdogo wangu Deborah Nyembo. Atakuja na concert in 6 months.
Hii Australia.
Hapana, ya Australia ataenda January. And then atakuwa hapa the next month yuko naenda Denmark. And then mwezi ya 5 atakuja na concert nyingine. Na ataalika waimbaji wa kutoka fasi za kwa chana chana na watakuja hapa tumshukuru Mungu pamoja.
Amen, amen.
Ndiyo.
Yaani dada yake ya dada Deborah, na mara mwa mnaprofitia kupata kwa programu fulani fulani, yani tunaona tusimcheleweshe sana. Asante sana dada, nashukuru kwa kufika kwa mic yetu ya Star Extension.
Mungu akubariki. Amen.
Barikiwe sana dada yetu. Yaani wapendwa wa Star Extension Media Pro, ilikuwa ni dada yetu Christelle Nyembo, ni dada yake ya dada yetu dada Deborah Nyembo. Yani walikuwa hapa pia, yani ilikuwa si mchezo, concert ilikuwa ni nzuri sana. Kwa wale walikosa kufika, tunaona huzuni sana. Kwa hiyo mjitahidi next time mfike kwa ajili ya kusupport kaka yetu Blaise. Yani
Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus. Simameni, tumusifu Bwana. Simameni, Bwana, simameni, tumusifu Bwana, simameni, tumusifu Bwana. Hakuna, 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 hakuna. Igwe my father, Igwe my daddy, Igwe Jehovah. Oh, Isankosi Amakosi. Oh, Igwe, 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 Igwe. Oh, Nkosi Amakosi, Nkosi, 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 Nkosi Amakosi. Yeah. Akaka, akaka, yeah. Oh. Oh, Rabasakata. Jesus. Oh, Rabasakata. Father, let it rain. Father, let it rain. Father, let it rain. Open the floodgates of heaven. Open the floodgates of heavens. As we worship you, as we crown you, open up the floodgates of heavens.